Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na zile tetesi ambazo zilisambaa jana kwamba Country Boy anajitoa katika lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambazo ni za kweli, na tumeona mambo mengi sana yameanza kujitokeza baada ya habari hizo kusambaa, ambapo ye mwenyewe Country Boy kafuta Konde Gang kwenye bio yake, na tumeona Harmonize amemuaga, ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuaga Country Boy. Lakini pia vile vile tumeona kwamba Harmonize amefanya mpaka party kwa ajili ya kumwaga Country Boy. Lakini ukiachana hayo yote bwana, kitu ambacho kimepop this time around ni kwamba huku bwana upande wa pili ni kwamba tokea Country Boy atangazwe kwamba amejitoa katika lebo hiyo mnamo tarehe 8 Januari mwaka huu hapa 2022, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa kama vile wanaanza kumapproach, yani wanataka kumsaini katika lebo zao, na kuna kampuni kama mbili sasa hivi zimeshajitokeza. Ya kwanza inafahamika kwa jina la Rooftop, ambayo hii bwana ndiyo lebo ambayo alikuwa ametoka huko Country Boy mwanzoni, yani yao Rooftop ndio walikuwa wana manage Country Boy kabla ya kujiingiza katika lebo hii hapa ya Konde Music Worldwide, ambayo lebo hiyo ya Rooftop bwana inamilikiwa na wakina Petit Mani wa Kuache, ambapo wakina Petit wenyewe wameposti, Petit aliposti kwa ajili ya kumkaribisha tena kwa mara nyingine Country Boy baada tu ya kutoka Konde Gang. Ni kwamba Petit bwana alimkaribisha Country Boy arudi katika lebo ambayo alikuwepo hapo awali. Lakini ukiachana na Rooftop, kuna lebo nyingine ambayo pia hii hapa bwana inamilikiwa na S2kizzy, inafahamika kwa jina la Pluto Republic, na yenyewe pia bwana imemkaribisha pia Country Boy katika lebo yao. Ni kwamba hii Pluto Republic bwana inajihusisha zaidi na production ya mziki, kama vile tunavyofahamu kwamba maana yake mmiliki mwenyewe ni S2kizzy, na S2kizzy ni mmoja kati ya maproducer wakubwa sana hapa Tanzania. Na pia vile vile ukiachana na hilo, pia S2kizzy bwana katika lebo yake hiyo anamiliki pia ma video vixen na watu wengine wa namna hiyo katika entertainment industry. Sasa S2kizzy bwana, moja kati ya sababu ambazo watu wanadai kwamba Country Boy amejitoa pale kwa Harmonize Konde Boy katika lebo ya Konde Gang ni kwamba alikuwa hapati nafasi ya yeye kufanya kazi na S2kizzy. Yani issue ya Country Boy kufanya kazi akiwa yuko pale katika lebo ya Konde Gang, kufanya kazi na S2kizzy ni kitu ambacho hakiwezekani, na kitu ambacho tulikuwa tumekiona before ni kwamba Country Boy bwana alikuwa yuko karibu sana na S2kizzy, wakiwa alikuwa anafanyiwa production ya ngoma zake na S2kizzy kwa muda mrefu sana. Sasa inasemekana kwamba kuto kuwepo na uwezekano wa yeye kufanya kazi na S2kizzy ndio umesababisha Country Boy kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Na hiyo ni kutokana na kwamba S2kizzy bwana yuko karibu sana na Diamond. Kwa hiyo sasa kuchanganya hivi vitu viwili hapa inakuwa ni issue. Hivyo basi ndio ikasababisha Country Boy bwana baada ya kumaliza mkataba wake huo wa miaka miwili pale Konde Gang akaamua ajitoe mazima. So kwa sasa bwana ni kwamba S2kizzy bwana amemkaribisha sana Country Boy. Nadhani walikuwa wamemiss, walikuwa wanatamani sana kufanya naye kazi, lakini kwa hapo awali kulikuwa kuna hizo barriers kwamba S2kizzy anafanya kazi na Diamond na huko Country Boy anafanya kazi na Harmonize, kwa hiyo connection yao ikawa imeishia hapo. Lakini sasa hivi baada ya Country Boy kujitoa pale, S2kizzy bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamkaribisha Country Boy Pluto Republic, ambapo page nyingi pia zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba mara baada ya kutangazwa kuwa rasmi huru, kuwa huru rasmi kuachana na record label ya Konde Gang, rapper Country Wizzy amekaribishwa rasmi katika studio za Pluto Republic zilizopo chini ya mtayarishaji wa mziki wa kizazi kipya producer S2kizzy, tayari kuanza kufanya naye kazi tena. Kupitia Insta story ya mtayarishaji huyo, yani S2kizzy, ameandika you know what happened when Country Wizzy meet Pluto. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba nadhani mnafahamu nini kinatokea pale S2kizzy, pale Country Wizzy anapokutana na Pluto. And then baada ya hapo ni kwamba tu ifahamike tu kwamba tayari wawili hao, yani Country Wizzy pamoja na S2kizzy, wameshafanya kazi kwa pamoja na kuzalisha hit song kibao kama vile Kibegi, Turn Up na kadhalika. So hivyo ndo vitu ambavyo vime happen huko mitandaoni. Ni kwamba hiyo bwana imezungumzwa sana leo pia baada ya S2kizzy kumkaribisha Country Boy katika production yake au record label yake ya Pluto Republic. So page kibao zimeandika kuhusiana na hiyo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika bwana sio ma producer wa msondo alafu anatengeneza beat ya hip hop. Bwana kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana nadhani sasa hapa nasema tu kwamba mtakoma. Kuna mtu mwingine naye ameposti hiyo akaandika bwana hapa sasa ndio anarudi kwenye makali yake au anarudi mahala pake. Watu wanadai hivyo kwamba Country Boy bwana kama atarudi akirudi na akaendelea kufanya kazi na S2kizzy, basi mambo yatakuwa moto na atakuwa akitoa hit song kama ilivyokuwa hapo awali. Bwana, hayo ndo mambo ambayo wadau huko wameanza kuyazungumza. Sasa comment za wadau bwana kuhusiana na hii issue bwana zimekuwa ni nyingi nyingi sana kuhusiana na swala zima la Country Boy kurudi na kuendelea kufanya kazi na S2kizzy kama alivyokuwa akifanya hapo zamani. Huyu hapa anaitwa Mwanyu Furniture amesema bwana kiukweli huyo ndio anamjulia, chorus zake ni kali sana, na huyu jamaa anatengenezaga beat kali. Breezy Brown anasema bwana kwa hiyo wakati yupo Konde Gang alikuwa afanyi naye kazi, ameuliza hivyo. Love X Macau amesema bwana eti you know what happened, si uandike Kiswahili tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kami 255 amesema bwana country kama country. Movies Basket amesema kwamba kiukweli hapa tunaona kabisa kwamba jamaa alikuwa amemiss sana S2kizzy katika swala zima la production. Kuna mtu mwingine tena hapa amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya Country Boy kukaribishwa na S2kizzy. Huyu hapa anaitwa Am Jack V Johnson amesema bwana tumeelewa baba. Kuna mtu mwingine amesema bwana sasa si uandike, sasa tukusudie nini ndugu. Huyu anaitwa Biggie 6 ameandika hivyo, yani kwamba okay sawa, amemkaribisha Pluto kwa ajili ya kuendelea kufanya naye kazi. Tuwasaidie nini? Hapa anaitwa Feli Nation amesema kwamba bwana kabisa alipotea mno. Yani wamekubali kwamba Country Boy kipindi alivyokuwepo pale Konde Gang alipotea sana, na hiyo ni kutokana na kwamba production ya zake zilikuwa hazisimamiwi na S2kizzy kama ilivyokuwa hapo awali, ambapo wadau wengi sana wamemkubali sana Country Boy kutokana na production au kazi ambazo alikuwa anafanya akiwa yuko pale katika record, akiwa akifanyiwa production ya audio na S2kizzy. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile kuna jamaa hapa anaitwa Mdudu Nation amesema bwana kawasha dogoli. Kuna mtu hapa anaitwa Kadabra underscore fit amesema bwana Country bwana piga chini kitambi nyama uzembe na kupunguza uzito. Jamaa amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyu hapa anaitwa Mzenji Kichaa anasema bwana Alhamisi asikili sijui aliandika nini hapa, jamaa amekosea spelling. Kuna jamaa hapa anaitwa Disha Dangote amesema bwana kazi iendelee. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kiukweli kapigaje biti kwa mdomo au kwa pua, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana yao yao. Kuna mtu amesema bwana vibegi vinarudi upya. Anaitwa Manchester Simba FC ameandika hivyo kwamba vita imeanza na vibegi vinarudi upya. Yeah, of course moja kati ya kazi ambazo zilitrend sana hapa Tanzania katika upande wa rap ni ile ngoma ya Kibegi na ngoma nyingine kadhaa ambazo zilifanywa production na S2kizzy. So wamerudi na baada ya kujitoa kwa HARMONIZE, Country Boy amekaribishwa tena na S2kizzy kwa ajili ya kuendelea kufanya naye kazi. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba nini kitatokea? Na je, S2kizzy ndiye alikuwa anafanya impact kubwa katika game ya Country Boy na alivyoenda Konde Gang mambo yakawa tofauti. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.